Leo nimesimama mita 14 juu ya usawa wa bahari, pua yangu ikiburudishwa na marashi ya karafuu. Jiografia inaniambia nipaite Zanzibar mahala hapa. Ndiyo, hapa ni Zanzibar, nyumbani kwa Aboud Jumbe na hayati Abeid Karume. Hapa ni Zanzibar ilipozaliwa Afro Shirazi Party na chama cha Umma. Hapa ni Zanzibar ambapo alfajiri ya Januari 12, 1964 kupitia mapinduzi matakatifu heshima ya Mwafrika ilisimikwa kishujaa. Zanzibar yenye afya iliyonawiri imo ndani ya mapinduzi na muungano. Kabla ya mengine yanayoimbwa na wajasiri siasa, ni mtazamo huu ndio unatufanya sisi wengine tusiogope kusema hongera Dr. Hussein Mwinyi anapokwenda kuapishwa kuwa rais wa awamu ya 8 ya Zanzibar. Yeyote asiamini katika mapinduzi haamini pia katika heshima ya Wazanzibari, haamini katika maendeleo ya Zanzibar. Dr. Mwinyi hadharau miguu ya kuku, akitambua ndiyo iliyobeba mboga, anaiona dhahabu japo ipo matopeni. Niambie kuhusu elimu yake ni kusimulia ujasiri wake. Ni mwana atokaye kwa baba, mtu kweli kwa mtu kweli, anayekuja kuibakisha Zanzibar kwenye mstari wake wa dhahabu. Kuanzia pembe ya Dunga, Jendele, Mchambawima, Kiembe Samaki, Kizimkazi, Mwanakwerekwe, Fuoni, kwa Mchina, Nungwi mpaka Misinginyi, Amani, Chake Chake na mkoani Pemba na pembe zote za visiwa hivi vya karafuu, tunadaiwa penseli ya kuichora upya ramani ya Zanzibar baada tu ya uapisho. Dr. Mwinyi alizaliwa Disemba 23 mwaka 1966 visiwani Zanzibar, mgombea wa kwanza wa Zanzibar aliyezaliwa baada ya mapinduzi ya visiwa hivyo. Mwenye maono ya kisasa kimaendeleo, daktari huyu wa binadamu aliyesoma kiwango cha shahada ya uzamivu alipata masomo yake ndani na nje ya Tanzania. Anatajwa kuwa mwanamapinduzi wa kweli wa sekta ya kiuchumi, kijamii, kisiasa na kimaendeleo. Elimu ya msingi na sekondari ya mzalendo huyu alisoma Azania na Tambaza. Haya yanatafsiriwa na historia yake ya uongozi, kwani tangu mwaka 2000 alipoingia bungeni baada ya kuchaguliwa kuwa mbunge wa Mkuranga kwa niaba ya CCM, akateuliwa kuwa waziri katika serikali ya Tanzania alipokuwa naibu waziri wa afya mwaka 2000 mpaka 2005. Umahiri wake wa kazi ulimfanya kuchaguliwa kuwa waziri wa nchi, ofisi ya makamu wa rais wa mambo ya muungano 2006 mpaka 2008, jambo linalonipa imani ya mtu huyu kuulinda muungano wetu pendwa. Alikuwa waziri wa ulinzi mwaka 2008 mpaka 2012 na tena 2014 hadi 2020 kabla ya kuteuliwa kuwa mgombea wa urais wa Zanzibar na kushinda kuviongoza visiwa hivyo. Mwaka 2012 hadi 2014 alikuwa waziri wa afya, na kabla ya nafasi hiyo miaka 1993 mpaka 95 alifanya kazi ya tabibu kwenye hospitali ya Muhimbili. Akaendelea kuwa tabibu na mwalimu kwenye chuo kikuu cha kumbukumbu ya Herbert Kairuki kwenye miaka 1998 mpaka 2000. Naweza kuongea mengi bila kumaliza, ila wakazi wa jimbo la Kwahani visiwani Zanzibar watakuwa wananielewa. Hawa walifaidi huduma ya mwamba huyu mpaka walichoka wenyewe. Emu waulizi wanajeshi waliokuwa chini ya Mwinyi, ndio wakati ambao waliishi maisha bora zaidi kuliko vipindi vingine kwa muonekano. Ni Dr. Mwinyi ndiyo alijua changamoto zao na kuzitatua. Hili ni langu la kutoka moyoni. Umetuahidi mambo mengi kwenye kampeni zako Dr. Mwinyi. Unapokwenda kuwapa kuiongoza Zanzibar, uzikumbuke kuzitekeleza ahadi zako kwa wakati. Wazanzibari wamekuamini, basi warudishie imani yao kwa matendo yako ya kuiendeleza Zanzibar.